Okay, mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi nyingine. Hii ni episodi ya 23. Kama kawaida basi mimi niko tayari kwa ajili ya kuishusha burudani hapa, lakini pia si mbaya kama tukipitia pitia kidogo sehemu ya episodi zilizopita. Kama basi umeweza kuitazama episodi iliyopita mtazamaji, pana matukio ya kushangaza sana. Binti ambaye basi tulimuona katika kipindi ambacho alikuwaga ana furaha, mambo yake yako safi kabisa, tukiwa tunamzungumzia binti Yuchi. Sasa amepata kuonana tena na kijana yule anaitwa Yan Fei. Kumbuka hawa wawili walijipata katika mahusiano kwa namna ya ajabu kabisa. Mahusiano yao yalianzishwa kiutani utani. Ni wakati ambapo binti Yuqing akiwa pamoja na mshikaji wake wa nguvu kabisa anaitwa Yitong, mara fulani walipotoka kuchukua gauni la harusi, walikuwa wamekodishwa kama wapambe kwenda kuisindikiza harusi fulani. Basi siku ile Yan Fei akiwa na girlfriend wake mmoja, binti kutoka katika familia ya kishua kabisa anaitwa Mimi Wang, wakiwa ndani ya gari wakawa wamewakosakosa kwelikweli Yuqing pamoja na Yitong. Sasa ile ikawa imetengeneza beef. Siku hiyo basi baada ya ile sherehe ya harusi ikawa imetokea basi huyu binti Yuqing akiwa na Yitong walipokuwa wameenda parking kuchukua baiskeli yao ili wasepe, wakapata kuona ile gari ya Yan Fei ambayo iliwasababishia kidogo mushkil barabarani, nusura waumie. Ndio sasa wakaanza kumaindiana. Binti Yuqing akataka kumlipa fidia Yan Fei ili kusudi basi gari yake ikapate kurepewa kwa sababu ilichunwa rangi. Basi kutoka siku ile kijana akatokea kumpenda. Sasa tumeona matukio ya mbele kwamba binti alikuja kupata mwanaume mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mr. Yang. Na basi katika hali isiyo ya kawaida akawa amesababisha madhara kwa kumuumiza vibaya. Akahukumiwa gerezani kwa kipindi cha mwaka mmoja, na sasa amerudi kutoka gerezani, anapata sasa mshoga yake ambaye ni Yitong. Yuko mbioni kuolewa na Yan Fei. Kijana tayari anayo pete mfukoni. Maamuzi yanaanza kuwa ya kusuasua baada tu ya kijana Yan Fei kumuona tena Yuqing. Haya, hii ni kusema basi penzi la Yutong linawezekana liko hatiani, yani liko hatihati. Haliwezekani labda pengine likatokea au pengine kuna hali ya sintofahamu inaonekana pengine inaweza kuibuka. Sasa tuendelee kutoka pale tulikoishia.
我同你講，
Binti akamwambia, naomba tafadhali uondoke, usije ukasababishia shida mimi hapa eh. Nakwambia tafadhali ondoka. Wakati huo basi kale katoto kamomo kanashuhudia matukio yote. Jamaa akawa amekaza. Anasema huyu ni mtoto wangu. Yaani nitakuja tu kumchukua. Unamwona huyu anavyofanana na mimi? Hebu ondoka huko. Binti akakaza. Umeona mambo hayo? Basi ndio hivyo mtazamaji. Wakati ambapo binti alitarajia labda pengine jamaa atamuelewa, lakini basi ametumia njia ngumu zaidi.
毛毛，
Kutishiana silaha.
冇事。
Kitoto hiki kikaanza kulia.
阿姨，
Anasema huyo jamaa ni mtu mbaya anti.
佢又死我跟佢
Sio baba yangu. Alikuwa anataka kumfanya mamangu mpaka afe.
成過你媽媽，唔會，
Haya, nimemwahidi mama yako kwamba sikuachii uende kwa mtu yoyote.
我哋一齊
Kuanzia sasa hivi mimi na wewe tutakuwa tuko tu pamoja.
啦。
Yaani kama ulimi na mdomo. Auondoke hapa.
乖，
Wakakumbatiana pale vizuri. Kitoto kikafurahi sana. Waswahili husema mwenye kuni hula vilivyoiva, lakini mwenye pesa hula vitamu. Ndicho ambacho tumeweza kukishuhudia. Binti amempata mtoto, kijana yule kaondoka akiwa na machungu. Haya, kwa mara nyingine tena leo basi tunamwona Yan Fei akiwa amejibanza huko katika mjengo huu mpaka Yitong alipomfuata.
都估到你喺度噶啦。
Haya, vipi? Hujaniona au?
你點會嚟嘅？
Vipi? Umekuja kufanya nini?
你個電話點解冇開嘅？
Kwa nini simu yako umeizima? Ah, ni chaji.
呢間旅館真係唔錯，
Unajua haya makazi si mabaya eh?
不如
Waoneleaje kama tukifungua restaurant hapa?
唔捨得啊？
你講咩啊？咩唔捨得喎？
Mimi nataka kujua kwa nini umekuja hapa.
唔使再揾理由啦。
Hamna shida, wala si hakuna haja ya wewe kutafuta kisingizio.
如果我哋真係喺度開飯店，
Mimi nimekupa tu wazo, unaonaje tukifungua hapa restaurant?
你亂講咩啊？
Au bado unamwaza Yuqing? Akamwambia kwa nini umeanzisha na hoja hiyo?
點解今朝會瞓喺我門口嘅？
Sasa kwa nini umelala nje alafu uniambie chochote?
知喎？
Ah, lakini si nilishakwambia leo asubuhi. Haya mambo ya kuibishana hebu achana nayo basi.
點知
Alafu mara ya mwisho jana nilivyoondoka mimi nililewa sana pombe.
係咁？
Yaani sikujua hata nikolala ni wapi.
梗係啦。
Ah, kumbe ndio hivyo eh? Binti akawa ameelewa.
陸老闆今日打電話俾我，
Unajua bosi leo pia alipiga simu, hujaenda kwenye kazi.
Na akaniuliza kwa nini basi hukwenda kwenye kazi. He, amekupigia simu? Wewe ulikuwa hujui kama atapiga simu. Sasa wanazungumza hapo, kijana ameanza kutetemeka. Kwenye kazi leo hakwenda na bosi kamuulizia. Binti akamwambia hivi, kwa nini unachezea kazi namna hii? Alafu hivi kwa nini huwezi kumsahau Yuching? Au kuna mambo yanaendelea tu nyuma ya pazia wewe hutaki mimi nijue, lakini kuna vitu vinavyoendelea. Kijana akaanza kutafakari sasa, akasema basi naomba unisamehe. Unajua kuna wakati unaweza ukampenda mtu ukavumilia mambo mengi, kafikia wakati ukachoka. Binti kashavumilia mambo mengi sana. Akamwambia mimi nina ombi. Basi tusahau kuhusiana na kila kitu ambacho tumezungumza hapa. Akamuuliza unamaanisha nini? Haya, akamwambia labda pengine hii kodi ya hapa tungeweza kufanyia kitu kingine. Kuendelea kulitunza ile eneo siku zote haina maana yoyote. Kabla ya sisi kufunga ndoa, nina imani kwamba hili jambo litakuwa limeeleweka. Unajuaga huyu binti ndo alikuwaga anamsaidiaga jamaa kipindi ambacho jamaa hata mambo yalikuwa hayako vizuri na nini, alikuwa anamsaidia hata zile pesa kutoka kule ambapo binti alikuwa anafanya kazi. Basi amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana pesa ambazo zimetumika katika kuhakikisha mambo yanakwenda, yani ile sehemu ya ile nyumba inaendelea kwenda.
覺啊！如果夜
Haya, hebu basi kula chakula chako, halafu nitakupeleka hospitali ukachome sindano.
醫院打針噶啦，打唔打唔
Mtoto anaogopa sindano, anasema hapana, mimi siendi.
事。
Kumwambia usijali, daktari yule ni mzuri, hana shida. Lakini tunaona binti bado alikuwa anaishi kwenye zile apartment ambazo alikuwa anaishi zamani.
邊個？
Sasa alisikia mlango unagongwa. Kumbe yule jamaa akamfuata na maskari.
係咁我好
Wewe si nilishakwambia uachane na mimi, nitaita polisi.
你做咩咁唔？
Hivi wewe mbona unataka kunitafuta maneno mimi eh? Naomba tafadhali ondoka. Mtoto naye akasema ondoka anti, huyo ni mbaya.
啦，個仔唔想見你。
Umemsikia mtoto hataki kukuona eh?
我同佢講，
Yule mwamba akawa anataka kufanya kuongea.
講完要講我，
Hebu niache basi nikae na mtoto wangu bwana, unanizuia nini? Chochote utakachosema mzee wangu mimi siwezi kukusikiliza.
毛毛，
Ikabidi sasa amfungie mtoto ndani. Momo, nitarudi muda sio mrefu. Mtoto akawa amebaki peke yake pale ndani. Kule nje watazungumza kitu gani? Hatimaye basi mshua ikabidi kumfuata binti. Maana yake ni kwamba binti leo alitumia akili, hakutaka mtoto aone yale matukio ya kugombana. Hebu sema unachotaka kusema.
我都估到
Akamwambia, hebu nikuulize kitu eh? Inaonekana kabisa mama yake na huyu mtoto ndo anayekupandikiza wewe mbegu ya kiburi.
我咁多年我冇揾佢哋，唔係因為我
Nimekuwa nikiwatafuta miaka yote hii, sijui wako wapi.
呢幾年
Miaka yote hii nimekuwa nikipitia mambo mengi sana na changamoto nyingi.
經歷咗好多嘢，兩母子我
Na kweli kusema ukweli najutia sana kuitelekeza familia yangu mimi.
你 心肝翻嚟揾佢哋，
Lakini sasa nimepata kujiamini, nimeshajua ni nini ambacho nilikuwa nimekosea.
你想點樣補償俾佢哋？
我會好好咁對林，做翻老公應盡嘅責任，我會養大阿毛，盡翻一個老豆嘅責任。
Anamwambia mimi ninachohitaji wewe ni kunielewa tu.
你 做啊？
Akamwambia sikia nikwambie, kuna kazi ambayo inabidi uifanye.
你連工都未揾到，
Lakini hebu nikuulize, hata tukikupatia huyu mtoto wewe una ajira sasa hivi?
我會放心咩？
Hivi unadhani mimi nitakupa tu mtoto uende naye kirahisi rahisi? Haya, utawezaje kumlipia mahitaji yake?
同 你一齊喺街度嚇死
Au unataka aende kuishilia kuwa mtoto chokora huko barabarani?
你啊！我見到
Unategemea huyu mtoto aende akaishi vipi eh? Anahitaji kusoma, anahitaji matibabu na mambo mengine pia.
想接佢走冇問
Haya, unamchukua hapa halafu unampeleka wapi?
題啦嚇，
Wewe ni mtu mzima unanielewa ninachosema. Yeye mwenyewe bado hajakutambua kama baba yake, sijui unanielewa lakini.
佢長大成人啦喎，你唔諗住家庭？
Hebu acha kuniambia basi hivyo. Ina maana mimi na wewe hatuelewani bado?
唔關你事
Hebu sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya vitu mimi havinihusu. Akaanza kucheka.
好啊，
Ah, vyema basi.
林紅有你呢個子，
Inaonekana Lihong ameweza kufanya vitu vile anavyotaka yeye na mwisho wa siku amekuingia katika akili yake.
林紅出嚟之後，你都會俾翻佢啦。
Hebu nikuulize, amekwambia kitu gani?
林紅 個仔，我
Sina kuuliza eh? Ni kitu gani alichokueleza? Sasa huyu jamaa ameamua kuwa mkorofi
之後
噶啦。
kweli kweli. Kumwambia sikiliza nikwambie, wewe subiri hadi pale yeye atakapokuwepo mwenyewe. Kwa nini nisubiri? Sasa wameanza kubishana. Binti akamwambia sikiliza nikwambie. Basi siku ile mgogoro ule au basi mvutano wa maneno ukawa mrefu kweli kweli. Wakati hayo yote yakiendelea, basi unaweza kuona kijana upande huu yeye alikuwa na hali ya simanzi kweli kweli. Mara zote amekuwa akitafakari sana juu ya maamuzi aliyokuwa akitaka kuyafanya. Lakini pia simu yake imekuwaga off, ameizima kwa muda mrefu sana. Leo akaiwasha. Kitu cha kwanza akapiga simu.
何生，
Yanfei. Ndio.
啊，我想同你傾下間旅館嘅嘢。
Ulikuwa unazungumza kuhusiana na ile hoteli eh? Basi mazungumzo kwenye simu yalikwenda vizuri. Kijana kuna namna akaanza kuelewa.
唔好意思，咩我
Ah, unisamehe sana. Ni sawa basi, ni sawa. Nitapiga baadaye.
再諗下。
Aya, sawa basi, haina shida. Nashukuru kama unaendelea kunifikiria. Kijana pia alikuwa akiendelea kutafuta kazi ya maana ili kusudi aweze kutengeneza kipato zaidi, maisha yapate kubadilika kidogo. Umeona mambo hayo? Haya, kama ambavyo unaweza kushuhudia, kitoto kikawa kinachungulia dirishani.
冇
Yule Yuching akamuuliza, vipi unachungulia nini?
追人咯。
Namwangalia baba yangu jinsi alivyokuwa mtu mbaya. Kitoto kinajitetea. Kwa nini huyu aondoki hapa? Sasa hii kidogo ikamshtua huyu binti Yuching.
我落去一陣啊。
Momo, hebu ngoja kidogo nakuja. Akachomoka tena. Makazi anayoishi ni mazuri sana. Baba wa mtoto huyu Lei Kum anaonekana kabisa amechanganyikiwa baada ya kumpoteza mtoto wake. Wa baba nao saa zingine wanakuwaga wakorofi, wakishaambiwa huyu ni wa kwako ukorofi unakuwa mwingi, lakini baadaye sijui nini kinawapataga tu, unakuta anaanza kumtaka sana mwanaye. Inatokea sema, oya, hebu faster basi amka uondoke. Jamaa anamwambia mimi siondoki. Afu anakunywa pombe analewa. Akamwambia yani mimi sioni kama katika maisha yangu kuna kitu chochote kizuri kilichobakia.
死喺度㗎。
Akamwambia lakini sasa wewe unakaa hapa, ina maana huna pa kwenda. Mzee yule akamsikiliza. Sasa akaanza kujifikiria. Haya, sasa anataka kuondoka. Jamaa akamkamata mguu. Akamuuliza unataka nini wewe mzee? Akamwambia sikiliza nikwambie. Inabidi nikueleze kitu kabla hujaondoka.
佢唔死，
Kusema ukweli, nataka uamini kwamba hata kufa.
佢唔係仲有幾個？
Mama mtoto huyu hatakufa.
點解真嚟
Imekuwa ni mawiki sasa na mamiezi sijaonana naye.
㗎？點解佢要死？
Lakini sasa au labda nadanganywa ashakufa, kwani amekufa kimya kimya?
沒法，
Yani mimi nataka sasa mtoto wangu, afu saa hizi siwezi kumpata kwa ajili gani? Ungekuta saa hizi sisi tunaishi maisha mazuri tu.
我會死佢。
Kwa nini sasa mimi napitia hali kama hii? Ina maana kwa nini nipitie adhabu kama hii? Hiyo ni adhabu nimepewa na Mungu mimi. Anaanza kulalamika. Kaanza kulia kama mtoto pale. Basi bibi akaanza kumbembeleza kumwambia lakini muda bado upo.
佢成日都話
Na hebu nisikilize kwa umakini sana. Utajisababishia tu shida ikiwa basi utapitia hali ya kufikiria mambo yote haya.
等到佢哋真係發現有唔妥嗰陣，
Unajua alikuwa anaugua vitu fulani, na baada ya kujua kinachomsumbua, walipomwambia tu hospitali kwamba nini kinachomsumbua, sikiliza, uhitaji hata kunielezea vizuri.
估到佢應該
Ni kwamba mimi nilipata taarifa hospitali kwamba alikuwa akisumbuliwa na tumbo.
咁傻啊！
Lakini kwa nini alikuwa mzembe kiasi hicho?
佢點解？
Kwa nini alikuwa ameamua kuwa mzembe kiasi hicho? Kaanza sasa kulia. Kumbe basi amempoteza mpenzi wake, mama wa yule mtoto.
做咩佢？
Sasa kaanza kupiga nguzo, akaanza kumbembeleza. Sasa Yuching anambembeleza. Kumwambia kwa nini hukuniambia tangu awali? Kwa nini hukuniambia tangu awali? Kwa nini hukuniambia tangu mapema?
唔好咁啦。
Sasa kidogo ile Nissan ikapita pale. Unajuaga anaiendesha ni nani? Sasa unajua jamaa tena anavyompenda binti. Jamaa yuko kwenye gari anaona huyu jamaa ni kama anataka kumletea fujo Yuching. Akashuka kule wangu wangu. Wewe ondoka hapa, unataka kumfanya nini wewe huyu dada? Wewe unfair usiingilie. Wakaanza kupigana pale. Acheni kupigana jamani, acheni kupigana. Dada watu wanaamulia pale. Sasa unajua tena Yanfei kaingilia ugomvi, kaununua ugomvi ajue hata unahusiana na nini. Kasheshe kweli kweli.
點啊？做咩唔講嘢啊？
Kitu gani? Kwa nini unazungumza hivi?
之後 搞乜嘢啊？
Unafanya nini hapa?
前 幾日先見又嚟啊？
Sasa huyu ni askari. Maana yake kesi imefika polisi.
有咩事？
Haya, ongea, jieleze.
你話冇事就冇事啊？
Kwa nini tunakuuliza maswali huwezi kusema chochote? Huwezi kufungua mdomo?
你問佢啊。
Muulize yule ndo alileta fujo. Wewe unataka kuleta kiburi hapa ni polisi.
嗯，我知啦。
Sio mtu ambaye namfahamu useme namfahamu, kwa nini anifanyie fujo?
到底發生咩事？
Hebu fikiria kwa makini kitu unachozungumza hapa. Tutakaa siku nzima hapa.
我嚟揾你，係有件事想同你講。
Haya, wakati huo binti akiwa amesimama hapo na kijana alitaka kuomba wazungumze.
唔再提呢件事。
Mwambia nina kitu nahitaji kukupatia. Binti anamuuliza kitu gani?
佢係邊個？佢做咩打你？
佢唔係打我，佢係我老公。
Haya, angalia jinsi ambavyo walivyovutana hapo hadi kijana anashindwa cha kufanya.
頭
Sasa unaweza kuona mtazamaji, nitairudia hii sehemu ili uweze kuona kisa hiki jinsi kilivyobadilika ghafla. Hapo kumekuwa na twisted story. Kijana alimwambia binti hapo kuna jambo nahitaji tuzungumze hapa, jambo muhimu sana. Basi kukatokea hapo kidogo majibu ambayo hata kijana hakuyategemea. Nimerudia hapa kidogo ili uweze kuona. Kijana anamwambia kuna jambo nahitaji kukuambia.
係咩事啊？
Kitu gani? Kijana akajitafakari.
間小旅館。
唔好再提。
Akamwambia kuhusiana na ile sehemu ya ile hoteli tulichukuaga. Akamwambia sitaki kusikia. Binti anamwambia sitaki kusikia. Huyu ni nani?
做咩打？
Kwa nini sasa anakupiga?
佢唔係打我，佢係我
Akamwambia huyu si kama amenipiga wala agombani na mimi, huyu ndio mume wangu mimi.
出嚟之後，我一直
Baada ya kutoka jela nimekuwa nikiishi naye muda wote. Sasa unaweza kuona hadi yule jamaa aliposikia hicho kitu aligeuka akashangaa sana. Angalia alivyoinuka anaanza kushangaa. Akashangazwa sana. Kivipi tena?
低咩事？
Unajua tayari pale pale alipewa tena uhusika kwamba ni mume wa mtu.
我同老公喺度教仔，講
Lakini mimi pamoja na mume wangu tulikuwa tukimwadhibu tu mtoto wetu kumfundisha.
手腳，
Sisi ni kawaida yetu tu kumuonya mtoto wetu kwa njia mbalimbali.
兩個就打起，
Lakini sasa ikatokea katika ugomvi huo mwenzetu akadhani labda tunapigana, akaja akaingilia.
想打佢？
Mimi nilijua labda huyu jamaa anampiga huyu mama.
多事？
Naona basi hapa kidogo hili ni swala linalohusiana na mambo ya ndoa.
警察得嚟，
Sasa sisi askari tupendagi kuingilia mambo kama haya. Lakini kama unavyoona afande, hamna aliyeumia hapa.
點處理啊？
Sawa, nimeshawaelewa.
都係算
Basi tunaomba sisi nafasi tuondoke, tunaenda kujadili wenyewe.
你兩個
Haya, muhakikishe kwanza nyinyi mmeombana radhi wenyewe kwa wenyewe hapa hapa. Basi ikibidi binti ageuke, akasema samahani sana.
對唔住，
Jamaa akamwangalia, ameshahisi kama binti anamdanganya.
對唔住。好 啦好啦，走啦走啦。
Na yeye akamwambia samahani sana. Askari akasema haya haya, mnaweza mkaondoka.
晒啦，
Basi ndio hivyo mtazamaji, katika yote hayo, wakati ulipoondoka pale tunampata kijana akiwa anatafakari tena kwa mara nyingine story ile aliyopatiwa, majibu aliyoambiwa kwamba eti tayari binti ni mke wa mtu, ile kidogo ilimshangaza.
啊，謝晒，慢慢，拜拜。
Na kama kawaida basi binti aliendelea kuhustle. Bado anafanya kazi katika ile dry cleaning kuhakikisha kila wakati anasafisha nguo. Lakini huyu mwamba hapa alikuwa akiendelea kutafakari sana. Sio hivyo tu, aliendelea kuomboleza. Maana yake amempoteza mke, mama yake na Momo. Kimomo ndo hicho hapo kimekuja tena.
咗碗麵。
Mwambie baba yako anatakiwa ale sasa. Mtoto anaogopa. Wala usiogope mwanangu, kuwa mtoto mzuri eh. Nenda kamwambie baba anatakiwa ale. Story tunaijua sisi, si kweli kwamba huyu jamaa ni mume wa binti Yuching. Tumeshaelewa na tunalifahamu hilo. Kitoto kikatoka kimomo kikaenda kumwambia mzee. Sasa inabidi ule. Unaona, inabidi ule. Sasa kibaba kimenuna. Angalia alivyonuna, hata hapendezi kununa, muangalie. Akinuna anakuwa mbaya. Muangalie kidevu chake. Haya, basi akampelekea msosi. Za mwamba naye ana machungu kinoma. Tambi kwanza zikaekwa pembeni. Bakuli zima. Muona hiyo? Basi ndio hivyo, akamwambia mwanangu,
阿爸對你唔住，
baba anakuomba umsamehe sana.
對你唔住，阿爸都對你阿媽唔住。
Akamwambia sikiliza, ni makosa yangu mimi, ndio maana hata mama amefariki dunia. Mama amefariki dunia kwa sababu ya makosa yangu. Anaamua kukiri kilichotokea. Muona hiyo? Haya, basi walikumbatiana hapo mtu na mtoto wake. Basi wakati huo tunaweza kumwona hapa binti Yuching akiwa ametulia tu.
揾我，你而家俾嘅租太低啦，
Asa hujanitafuta na kodi uliolipa hapa haitoshi kabisa.
租金又升得咁快。
Unajua hapa kodi huwa inapanda kila wakati eh? Inabidi ulijue hilo. Akasema nashukuru sana kwa hilo ulionieleza mzee wangu. Sasa pale leo alikuwa ni kama vile anaelekea kupatiwa notes, yani ilikuwa ni kama vile mambo yanakoelekea na yanazidi kuwa magumu. Lakini binti pia alishamwambia kwamba bana, hii kitu bana, tuachane na hili jengo kama kuna uwezekano.
嗱，手
Sasa ajabu leo tunaona kijana tena ametoa mtonyo kulipia ile eneo.
條匙俾翻你。
Unajua ile eneo alilichukuaga kipindi cha nyuma hicho ambacho alikuwaga yuko katika mahusiano na Yuching.
幾個咯，
Kwa hiyo alikuwa anataka kuja kuishi na Yuching hapa mpaka na leo ni karibia miaka miwili analipaga tu kodi hapo. Anaamini siku moja bado atakuja kuishi na Yuching pale.
開旅館啊，我呢度最好噶啦。
Sasa akamweleza mzee, nilihitaji hapa tufungue ka hoteli. Akamwambia ni sawa, ile eneo lina nafasi kabisa na pako vizuri hapo, unaweza kufanya biashara.
杭州啊，開旅館嘅。
Unaweza kufungua kamgawa kadogo hapa. Mwambia lakini unajua biashara sio kitu rahisi mzee wangu.
啊，
Acha nisikusumbue, mimi natoka basi. Wakaagana vizuri.
搞掂啦，
好開心咁喎。
點下數先。啱數。好啦，我哋食飯，
諗住請我食咩好嘢啊？
去到你咪知啦。行啦。
Hatimaye basi wanatoka pale na binti anamuuliza tunaelekea wapi, anamuelekeza. Gari linapigwa moto, anaondoka polepole.
我琴晚諗咗成晚，
Jana usiku nilitafakari sana. Nimefanya maamuzi kwamba nafikiri itakuwa vyema mimi nikiamua tu kuondoka hapa.
本來我諗住揾到阿毛之後，
Unajua mara ya mwisho nilipoona kwamba nimempata Momo,
求佢原諒我。
nikadhani labda nitakuwa nimepata kila kitu.
既然林紅而家已經
Lakini kwa sababu Lama ameshatangulia, naona hakuna haja ya mimi kuendelea kuwa
都冇咩意思。
強，件事已經過咗去，
hapa. Haijalishi mambo ambayo mliyapitia katika kipindi cha zamani.
啊，等一陣咧，我想帶阿毛出去玩下。
Lakini pia baadaye ningependa nimtoe Momo out kidogo, angalau akacheze cheze kidogo.
你叫我點信得過你啊？
Hivi unatarajia vipi mimi kukuamini?
佢咁大個仔，我都未帶佢出去玩過，
Unajua tayari ameshakuwa mkubwa na sijawahi kumtoa out hata mara moja.
佢會記住我。
Angalau nipate hata kuacha kumbukumbu kwenye akili yake.
當我求下你啊！
Niko chini miguu yako, naomba unikubalie basi.
今次
Labda pengine uweze kujua hii ndo mara yangu ya mwisho kuonana naye.
你去問下毛毛，
Hebu tufanye hivi. Unaonaje ukimuomba Momo yeye mwenyewe?
我冇意見。
Kama akikubali kwenda na wewe mimi nitamruhusu. Akasema sawa.
阿毛啊，阿爸要走啊，
你又唔要我？
Haya, mimi nataka kuondoka mwanangu. Basi mtoto akaanza kumuuliza maswali.
我覺得
Mbona unajua baba alikuwa na wazo kidogo anataka kukupatia.
過嚟，
Auntie Yuchi anataka kuendelea na kazi hapa. Lakini mimi nikutoe out tukacheze kidogo kwenye bembea.
你一定要
Hiyo ni katika kukuomba tu ile unisamehe.
嘅事我已經……
Sema kwa kile kilichotokea jana siwezi kukusamehe.
嚟，阿爸帶你出去玩下，
Haya, twende. Baba atakupeleka ukale ucheze pamoja na wewe.
公園
Uwanja uko sehemu gani?
去 邊度？
Hebu twende tukatembee pamoja.
嚟啊！
Unaonaje?
毛毛，去啦。
Haya, Momo, usikawie kurudi eh?
行啦，
Haya, mtazamaji, tutaona katika episode inayofuata ikiwa Momo atarudishwa nyumbani au hiyo ndio kwa heri ya kuonana. Maana yake sasa unajua tena mwamba mwenyewe yuko kitofauti sana. Sasa ametoka na mtoto na haionekani kama wamezoeana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata Kamomo nako ndio kwanza kanajifunza kumzoea baba yake.
嚟噶，
Huku mbele tunaweza kuona ni ukweli walienda sehemu na mtoto kuna namna anataka kumlisha baba yake, na baba kweli akawa ana respond, anakula.
你整，好好食。
Sema hey, tamu sana. Wanafurahia ule ubaba na mwanae. Unaweza kuona hapo mtoto yuko happy kweli baada ya kupata nafasi akana baba yake. Tena nafikiri ni kwa mara ya kwanza, hawajawahi kutoka design hii. Lakini wakati huo wakiwa wanafanya yote hayo, upande huu pia basi Yitong pamoja na kijana wetu Yan Fei walikuwa na wao wako mahali wanapiga msosi. Ilikuwa ni mida ya mchana.
楊飛啊，
Wewe Yan Fei, hebu njoo nifuate.
阿爸，做嘢㗎？
Baba, kwani nini kinaendelea? Yeye ndo ameninunulia chakula.
冇事啊。
Wewe tulia, mimi nakuja. Huyu ndo baba yake na binti Yitong.
失
Ndio anamiliki kile kimgahawa.
哦，要唔要政治啊？我唔
Vipi, unataka sigara? Kumwambia hapana, mimi kuvuta nafikiri nimeacha.
噶，而且管得我好緊。
Acha kuogopa, unaweza ukaonja kidogo.
坐。
好。
Hebu tuketi hapa tuongee kidogo. Haya mtazamaji, unadhani wataongea kitu gani katika mazungumzo yao? Je, anataka kumuuliza kitu kuhusiana na mwanae au itakuwa ni kitu gani? Tukutane kwenye episode inayofuata.